11. Lakini si ajabu tunashangaa, kwambie kisheria, kwa sheria gani watuambia hivyo? Kuna watu wametoka, wamekodi usafiri, watu wametoka mikoani huko, wana saa 1:30, watu wanarudi kwao mikoani. Leo hii inafikia hii sisi mpira hatuchezi mpira saa 1, na tukiona mchezaji wetu kaingia uwanjani au viongozi waingia uwanjani, sisi tunavamia uwanja, tunavamia uwanja kwa sababu wanatupeleka peleka TFF, wanatupeleka peleka.
Hii mechi ndugu yangu ya leo, nimetoka nyumbani saa 1, nimeacha kazi zangu zote, nafika hapa mpaka muda huu unavyoniona mimi sasa hivi. Ngoja kwanza saa. Hapo ndugu yangu, ngoja na saa kwanza. Sasa hivi ni saa 6 dakika 5. Blaza, hii mechi kwa leo haitachezwa. Lege haitaingia uwanjani pale blaza. Gari uwanjani haingii. TFF. Sawa. Blaza. Na hasira sana. Na tiketi tumekata tiketi. Mimi tiketi yangu blaza hii hapa bro, hii hapa. Sawa. Blaza tiketi yangu mimi hii hapa. Blaza ile mechi haichezwi. Yaani ile mechi leo saa 1 haichezwi blaza. Nakwambia kweli, ile mechi haichezwi. Yaani ile gari hapo haitapita. Gari ya Yanga Afrika, wachezaji wake watarudi kambini. Alafu TFF wachukue point wampe Simba. Imeisha hiyo.
Usisahau.
Mtambui.
Nataka kauli yake aseme yeye mwenyewe, kwa sababu kama walivyosema wale wazee, walivyosema na wale vijana.
Kama alivyosema wazee.
Sawa bwana, nataka kauli yake aseme ananitambua kama mwanachama au anitambui. Akisema anitambui na mimi simtambui.
Kikatiba utambuliki.
Ndio hivyo.
Wewe una kadi.
Na katika kadi yangu mimi, yeye atambuliki katika katiba yangu atambuliki.
Manake engineer pia hakutambui.
Unakwenda mahakamani unakwenda kufanya nini? Kwani umeshtakiwa wewe?
Engineer hakutambui.
Mimi nimeshtaki katika katiba yangu.
Hujamshtaki mtu.
Sijamshtaki mtu. Sawa? Nimelishtaki baraza la wadhamini. Sawa?
Na ukagushi saini.
Hayo ndio maneno yao wao.
Tumuonyesha jana umegushi saini.
Nasemaje?
Watu wakasema mzee Magoma jela inamuita.
Swala mimi siogope jela. Swala la mahakama, sawa? Kwani jela kajengewa nani? Si binadamu. Jela kama kifo.
Ndio maana ukagushi saini.
Mimi siwezi kugushi. Nitagushi kwani mimi ni court server wa mahakama? Mnatakiwa sheria mjue. Sio mnakwenda ovyo tu. Watu wanakuambia kagushi kagushi basi wewe kagushi. Ah. Unapopata summons ya mahakama inatakiwa iwe una court server wa mahakama.
Sheria hiyo.
Sheria kwenda kwa save wale watuhumiwa. Sio mimi tena. Sawa bwana? Sasa kama wao walitumia mbinu katika kesi ile ambayo sio yao, haiwahusu, hakushtakiwa Engineer Hersi, sawa bwana? Wao wanakwenda kufanya mipango kwenda kuipata ile hukumu. Sijui sheria za mahakama ziko vipi. Hii kidogo itanipiga chenga, lakini naweza nikalizungumza kijuu juu. Hivi kweli kesi ya mtu mwingine wewe unakwenda kuiomba upewe faili unapewa?
Kama imekosea.
Siwezi kusema nimekosea. Labda kuna sheria inawalinda. Lakini mimi naona jambo kama la ajabu. Sawa? Mwezi wa 5